Ambacho napeleka ule mziki wa kwetu tuliocheza nao sasa hivi, Kunguru Mweusi, kwa yule atakayekipata kama Simba ningempiga hata 5 bila.
Kwa Mkapa toki mtu na mia kwa Yanga sasa.
Tuliwauliza, je, Simba huu mziki walisema kwa Mkapa hatoki mtu. Je, Laja jana alitoka? Tuliuliza kabla tujaingia, Laja katoka au hajatoka? Sisi tuje tuingie hapo ndani.
Kwa mmelipa madeni.
Zaidi ya kulipa. Na bado huu mziki ungewakuta Simba 5 wangekufa hapa hapa kwa Mkapa.
Hebu tuambie mchezo ulikuwaje kwa upande wa nyinyi mashabiki wa Young Africans?
Bana, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema na kunipa afya njema, vile vile kumpa wachezaji wangu wote, benchi la ufundi na kadhalika viongozi wangu wote, na Mama Samia Suluhu Mama Samia, Samia mama tunakupenda. Mama Samia, Samia mama tunakupenda. Mama Samia Suluhu mama tunakupenda. Wengine watakuiga mama tunakupenda. Kipenzi cha watu wote mama tunakupenda. Kipindi cha wananchi wote mama tunakupenda. Mama mpenda haki zote mama tunakupenda mama. Bana mama, kwanza nikushukuru sana. I love you mama. I miss you mama.
Maki, mchezo ulikuwa kwa upande wenu nyinyi mashabiki wa Yanga, mlitarajia hiki ambacho kimetokea leo?
Kama yani awamu kama niliwaambia waandishi nje, nikamwambia kwamba sasa mateso sasa basi, huu ni wakati ambao kujibamba fai kama tumepigwa ngumi ya mgongo. Tuliwaambia kwamba Mazembe sio akija Tanzania kwamba anakuja kwamba kusema kwamba anaenda kuwafunga wale wa Tanzania wote. Ina maana ukimfunga Simba, ukimfunga Yanga au ukifuna Simba na Yanga, ina maana kwamba wote wa Tanzania wote ametufunga, kwamba ametuzalilisha. Kwa hiyo tulimuonesha nia kwamba sisi tumekuja msimu kupambana, na ndio maana angalia Yanga jinsi ilivyo. Yanga tumesajili wachezaji wenye brand, wenye TDS, wenye viwango vikubwa ambao wametoka timu nje, hususani Kongo Demokrasia kule nyumbani kwetu Machemeji AK ndio hivyo.
Kwa kwenu Kongo Maki? Kwenu Kongo?
Nimesema tumesajili wachezaji kule wa Kongo. Kwa hiyo nisemee kwamba Yanga tumejipanga, tumejidhatiti na Yanga umeiona, Yanga bado tunaendeleza wimbi. Hii niwaambie kwamba salamu kuelekea katika mashindano haya ya shirikisho kwamba msimu hatutaki mzaa na mtu aina yoyote. Yale ganga yamepita, tugange yayo ambayo maajabu haya ndio leo tumepata magoli 3-1, pointi 3 na wale jamaa wakapata goli 1. Kwa hiyo inaonyesha ishara sio hapa nyumbani. Yaani Nisikilize kibakini.
Kwa tunatoboa.
Naomba nisikize. Sio hapa nyumbani. Yaani jamaa tutakurudi nyumbani kwao. Ina maana baada ya hizi tatu zitapungua kidogo, zitakuwa goli 1 bila kwa 0 kwa nyumbani kwao. Kule Kongo. Sawa. Kule kwa tutafunga goli hili 1-0 na kule atatupia Fiston Kalala Mayele.
Mayele hajatetema leo.
Naomba unisikize. Kwani simuona kazi, naomba kazi walifanya kuna mtu yote anaiweza. Yaani kazi anakuimaliza kule. Unajua Mayele ni mjanja. Akasema hasa ndugu zangu naomba hapa kazi gani? Waache huku wafunge watu wengine, ni kazi ya kuimaliza kule Kongo. Kwa hiyo Mayele kule ana kazi moja kwamba goli hili 1-0, pointi yako 6 na huku kule na wale jamaa Mali kutana nao tunampiga tena na tunasonga mbele. Kwa hiyo sisi tunaambia sisi tunatengeneza historia. Sio ndugu zetu wanaongea na tapatapa tu. Na umesikia?
Kwa Simba anatapatapa.
Sio ndugu zetu wanatapatapa tukuongea ongea ovyo alafu uwezo hawana. Kwanza wachezaji wenyewe wote wamezeeka. Wachezaji ambao walikuwa na Simba hawana hadhi ambayo ya kucheza mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo sisi Yanga ndio wenye wachezaji ambao tuna uwezo ambao kucheza mashindano ya kimataifa. Nafikiri ndugu mwandishi umeona kwamba Yanga tumesheni kipindi cha kwanza tumecheza vizuri mpaka kipindi cha pili kidogo, ingawa tuliteleza kidogo, ili tumeonyesha nia za mwisho mwisho ambaye za kuelekea katikati. Jamaa gani? Mbona? Kwa hiyo mimi nisemee kwamba Watanzania wenzangu, sisi Watanzania kwamba kwa kipindi hichi tutaonesha nia Dar es Salaam Young Africans. Yani tutaonyesha, yani tutawavuta watu masikio wajue kwamba Yanga msimu tumejipanga.
Inatoboa.
Ina maana kwamba mashindano ya shirikisho Yanga lazima tubebe kombe tulilete hapa.
Kwa kombe Yanga anabeba lakini
Unauliza jibu, unauliza swali.
Hilo tunaleta Tanzania.
Nauliza swali kwa sababu ukimfunga Mazembe kuna nani mwingine kumfunga?
kwa kikosi hiki.
Nimekuuliza hivi, si Mazembe kashafungwa? Kwani kuna nani mwingine zaidi ya Mazembe?
Hamna.
Hamna. Waliobaki wote
Waarabu waliwafungeni kule.
nani?
Mwarabu aliwafunga kwao.
Amesema ametufunga bwana, katuotea tu bwana. Magoli gani haraka haraka kama yale? Ina maana kama yale katuotea. Huko atafungwa mengi. Sisi unajua sisi kama unajua binadamu aina yote, hata kama unakosa mkizi binadamu wake, mpige kidogo taratibu tu. La kwanza unakata masaa mawili matatu au unakata dakika 20 25 unapiga lingine. Sasa haraka haraka nini? Ndio nini sasa?
Umetisha Maki, una baya.
Toto mdogo wake binamu.
Leo ya timu yako.
Mimi kwa kweli kwanza nimefurahi sana, naizungumzia performance ya leo ilikuwa ni vizuri na msifu sana kocha, japokuwa kuna muda kama alifanya makosa kidogo alivyofanya ile sabu ya mara ya kwanza na mpira ukawa unachezwa sana kwenye upande wa timu ya Yanga. Yanga ilikuwa inaelemewa kidogo, lakini baada ya muda nadhani yale makosa aliyagundua, akaja akaongeza ile sabu ya pili, tukaja tukafanya vizuri.
Nini kimekufurahisha zaidi kwa siku ya leo kwa upande wa timu yako?
Kilichonifurahisha zaidi ni kwamba wachezaji leo wamejituma sana sana, na nilikuwa nawaza sana kwamba leo pia tena tulale na viatu, hapana, lakini tunamshukuru Mungu ametuheshimisha sana Yanga.
Mnaona mnatoboa kwenye hili kundi?
Tumetoboa. Na
Simba jana walikosea sehemu gani?
wao unajua tatizo la Simba wanajiamini sana. Ukiwa unajiamini sana, mwisho wa siku katika kucheza unalega. Ndio kilichowaponza. Wanakuambia sio unaongea sana, fanya vitendo. Sisi hatujaongea sana, tumeongea kidogo lakini vitendo ndo sana.
Sawa, dada, mashabiki wengi wanahisi kwamba Yanga amebahatisha leo kupata ushindi. Wewe unazungumzaje kuhusu timu yako?
Hawajabahatisha, wamecheza vizuri sana.
Nini kimepelekea ushindi huu kwa upande wenu labda?
Of course, wamejipanga.
Mwanzo ushindi huu una maana gani kwa Yanga?
Huu una maana mkubwa sana sana sana, zaidi ya sana.
Nini kilikuwa bora kwa upande wenu?
Kwenye upande wetu kitu kile ambacho kilikuwa bora, tumejipanga baada ya kutoka ugenini tukaja tukajipanga tukajua nini tufanyaje hapa tunapokuja kwa Mkapa nyumbani.
Nini ambacho kilisababisha pengine mpaka bao likafungwa kwa TP Mazembe, mashabiki mkawa mpo kimya?
Kutokana na mziki wetu hapa kilicho wale Mazembe kikawapa pressure, kutokana na pressure yao basi tukawazibu kipindi cha kwanza. Dakika 12 tukapata bao 2.
Salamu gani sasa mnapeleka kwa watani zenu?
Ambacho napeleka ule mziki wa kwetu tuliocheza nao sasa hivi, Kunguru Mweusi, kwa yule atakayekipata kama Simba ingempiga hata 5 bila.
Kwa Mkapa toki mtu na mia kwa Yanga sasa.
Tuliwauliza, je, Simba huu mziki walisema kwa Mkapa hatoki mtu. Je, Laja jana alitoka? Tuliuliza kabla tujaingia, Laja katoka au hajatoka? Sisi tuje tuingie hapo ndani.
Kwa mmelipa madeni.
Zaidi ya kulipa. Na bado huu mziki ungewakuta Simba 5 wangekufa hapa hapa kwa Mkapa.
Asante sana.
Chane na sisi.
Kipi kilikuwa ni kipindi kizuri sana kwa upande wako Lina?
First of all, I can thank my mom, Mama Samia Hassan, for the request he presented to us that atatoa milioni 1 kwa kila goli. Ajuma, Ajuma, nikisema Ajuma kwa Kikolea, Ajuma ni kwa Kikolea, namaanisha mama. Thank you. Bianata, Bianata mama, Bianata Ajuma nimlamaanisha. Asante mama, asante kwa, yani nimefurahi sana kusikia, yani Mungu wangu.
Kwa hii story gani sasa hii Lina?
We, kila mtu unajua ameniambia nimependeza.
Inatosha, inatosha.
Hii koti imegharimu dola 500, I'm telling you, kwa ajili ya timu
Milioni tayari. Tunamuuliza mama hela nyingine shilingi ngapi? Tunaenda mali.
Kwa dola 500 kwa sababu kuja kuwashangilia Yanga.
kwa ajili ya kuja kuna nili kuwafunga TP Mazembe.
Twende nje. Twende nje.
Kwa ajili ya kuwafunga TP Mazembe ndio ninachofurahi, tumepata ushindi. Tumepata ushindi. Sio ushindi mdogo, tumefunga magoli 3 na bado tumechukua pointi 3.
Acheni wivu nje nje nini?
Yaani ndio ninachofurahia.
Ujumbe gani sasa unawapelekea Simba?
Ujumbe nawaambiaje, Ahmed Ally alihamasisha wana Simba, jaeni uwanjani, jaeni uwanjani, wakajaa. Kwa nini? Kwa wingi, ili ile aibu asije akaibeba mwenyewe, aibebe na mashabiki. Uliona mashabiki hadi wanalia maskini, nikatamani hata kuoja kuwapangusa machozi, bahati nzuri sikuja uwanja. Wanalia kama mtoto, yani mbaboroga, yani wanalia kabisa mpaka Mungu wangu nasema ni nini hiki? Isitoshe wakaingia na gari kinyume nyume.